ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamda lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Qala subhanahu wa ta'ala: wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yurshidun. Katika ukumbusho wetu wa leo ni bado tuko katika sababu ya nne ya kwa nini dua zetu au sababu gani dua zetu haziwi ni zenye kuitikiwa au kujibiwa na Allah. Na miongoni mwa sababu ni adamu al-istijaba istila al-ghafla ala al-qalbi. Adamu al-istijaba, sababu ya kutoitikiwa, kutojibiwa dua zetu ni ile istila al-ghafla, ni kupatwa na mghafala, kughafilika, kuwa na kughafilika katika moyo. Yani huenda ukawa umenyanyua mikono yako unamuomba Allah, lakini moyo wako hauko katika dua, huishi na ile dua, huendi sambamba, huko sambamba na ile dua unayomuomba Allah. Na hii ni hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu vile vile, ambaye qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtumi wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah ilhali muna yakini, nyinyi muna yakini, muqinuna bil ijaba, kuitikiwa, kujibiwa. Wa'lamu. Kwa hivyo unapoomba dua hudhurisha moyo wako, na unapomuomba Allah kuwa na yakini Allah atakuitikia dua yako. Na kuna visa vingi vya watu mpaka katika karne yetu ambao wanaonekana ni wa kawaida zaika kabisa, lakini katika visa vyao walipomuomba Allah wakiwa na yakini, Allah aliwaitikia, walipata yale waliyoyaomba. Kwa hivyo tuwe na yakini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatuitikia, atatujibu. Wa alamu anna Allah, najua fika ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la yastajibu duaan, hawi ni mwenye kuijibu dua, kuitikia dua, min qalbin ghafilin lahi, kwa mtu ambaye moyo wake ghafilin, haupo, lahin, uko katika upuzi yani. Kwa hivyo tusiwe tunapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua tuwe ni wanyenyekevu, moyo uwepo pale, na tuwe na yakini kuitikiwa pasi na shaka yoyote, dua yetu itakuwa ni yenye kuitikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni hadithi ya kutoka kwa sahaba Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na ni hadithi ambayo imenukuliwa na Imam At-Tirmidhi katika jamii yake, na Sheikh Al-Albani akasema ni hadithi iliyo hasan. Mpaka katika ukumbusho wetu mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.